Mazoezi. Inshallah leo katika mada yetu kama tunavyoona ni kuwa tutaongelea kuhusu mazoezi na faida zake na mengi kuhusu mazoezi inshallah kwa vijana na kwa wazee pia inshallah. Niwape nafasi vijana wangu wajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Mumin Khalfan, karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Khalfan. Karibuni kwenye kipindi chetu.
Naam Muhammad, vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Inshallah mzima. Naam. Leo kama tunavyojua mada yetu ni kuhusu mazoezi. Una lipi la kuchangia katika mada hii?
Yani
Mwanzo mazoezi, unajua mazoezi? Unajua mfano gani wa mazoezi?
kama yani tuwafundishe watu kupanda kama farasi, sio wanapanda alafu wanakuja kuanguka, alafu wanakuja kuambia wala hivi, wao hawajataka kunifundisha.
Sauti.
Mazoezi mengine?
Sasa nyingine
Wewe wafanya mazoezi yote? Gani na gani?
ya kupigana,
Mashaallah, nyingine?
ya push up.
Push up, mashallah. Mashallah, mashallah. Naam Sheikh Mumin.
Na vile vile kuna alaabu alharakia ilikuwa tunasema nini, ni zote hizo ni alaabu alharakia, ni kama rimaya na kukimbia
Alaabu al-harakia maana yake nini? Vitu ambavyo kutaharaka ni kuonesha movement, sio? Wenyewe wasema movement.
na kujump na kupigana na kucheza mpira
Tukianza kuzitaja tumalize leo, naam, maana ziko nyingi, nyingi sana, nyingine kuogelea, sijui nini.
na kukimbia
Aha, tuambie kicho kuhusu mfano mazoezi. Wewe je, unafanya mazoezi na mfano gani ulionao wewe mwenyewe katika nafsi yako? Unafanya mazoezi aina gani?
ya mpira.
Mpira, na mashallah. Aha, je, unajua una lipi la kutuambia kuhusu upande wa mpira ama mazoezi kwa ujumla?
Nasema tunaipenda sana.
Napenda. Na sababu gani labda za kupelekea wewe upende? Kwa mfano mimi pia nafanya mazoezi na napenda kwa sababu nina sababu zangu, lazima yanisaidia katika labda yanisaidia katika ama yanifanyia hivi. Lazima kuna kitu ambacho kitanihimiza kuendelea kufanya.
Inanisaidia nipate kujua kucheza vizuri,
Naam. Na nyingine?
na mimi napenda kwa sababu nataka kuingiza magoli tu, kuingiza magoli
Nataka kufunga. Naam, mashallah.
lakini sijawahi mpaka leo.
Oh, kwani wacheza nyuma ama mbele? Maana ukicheza nyuma ndio ngumu kidogo kufunga.
Watu wengi wananiambia nicheze nyuma, mimi sipendi.
Basi hiyo ndio sababu. Basi siku moja jaribu ujifunge mwenyewe goli yako pale, funga. Utakuwa umefunga at least mara moja.
Haya,
Naam Sheikh Muhammad, tuambie kuhusu mazoezi.
Vingine kama mtu amekwambia njoo nikufundishe yani kuogelea, anaenda pale yani kashajua vizuri kuogelea, alafu huyo mudaribu wake anamwambia basi wewe tadarab tu.
Peke yako. Endelea, naam.
Alafu anakaa anaingia kwenye maji, alijifanya hajui, anajifanya amelala kwenye maji, alafu anaenda mustashfa.
Yeah, naam. Sheikh.
na vile vile kuna mchezo ya dhakaa, yani akili.
Dhika. Mwanzo je, unajua katika kila mchezo kuna dhika part of it ya kusaidia. Katika kila mchezo kuna nisba ambayo yaungana mchezo na akili yako inasaidia sana. Je, unajua hilo? Mfano hiyo unavyosema hiyo mfano wako unaendelea kwa unaongelea, endelea vizuri.
Ni kuhil mashakil zote, alafu kuna hiyo game ukicheza, yani kuna kalimati yani kama zimefungwa fungwa hivi, kama hivyo.
Naam. Mfano mmoja mzuri katika michezo kuungana na akili. Mwanzo kuna msemo wa kizungu asema John without playing is a lazy boy. Kulikuwa na zamani tulipokuwa wadogo kwa tukisoma. Yasema hivyo kitu kama hivyo, nimesahau ya zamani sana. Nilikuwa nasema kijana bila mchezo inamfanya awe kidogo mdhaifu. Ukicheza ya kusaidia katika akili, kwa sababu mwanzo katika mchezo wako inasaidia damu kupita kwenda haraka, na ikienda haraka inaenda kwenye akili, kumaanisha itakuwa yasaidia akili kufikira haraka, kwa sababu damu ikipita haraka maanisha vitu vinaenda haraka, ya kusaidia katika akili, katika fikra. Alafu kitu kingine utakuwa na wafikiria haraka. Kwa mfano wacheza mchezo wa mpira, ukipata mpira wafikiria next move, mimi nikishapata sasa nifanye nini? Nampatia yule, wampatie. Ya kusaidia katika akili pia. Ukishapata umpatie huyo, yasaidia sana katika akili. Mchezo wa mpira na mchezo wote Michezo yote yana faida yake kwa upande wa akili, yanasaidia.
Inaharakisha yani mtu ako na akili angalau.
Kila saa you think ahead every time, afikiria mbele, afikiria mbele. Lakini kama mtu afanye michezo basi atakuwa yeye kila saa afikiria sahihi. Watu wafikiria mbele, yeye bado afikiria sahihi. Aha, tuambie kuhusu mazoezi, umejiandaa vipi?
Alafu hata akasema nini, kucheza ni wasila ya elimu.
Sana tena. Si ndio hiyo sasa ya kusaidia wafikiria mbele kila saa, wewe always wafikiria mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anacheza, wakubali wakataa?
Eh?
Wakubali ama wakataa? Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwa akicheza. Unakubali? Una mfano?
Sijui.
Una mfano? Muhammad ana mfano? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza na Aisha, acheza na mtoto wake Fatma. Walikuwa magharibi, yani kubla magharibi, kabla alasiri vile. Saa nyingine wanatoka nje ya nyumba wanakimbizana, wanashindana katika mashindano ya kukimbia. Hizo zote ni michezo ambao kutuonesha umuhimu wake, kwa sababu Mtume hana alilofanya ila kwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ina faida ndani yake. Kwa hivyo Mtume kwa akikimbizana na mtoto wake Aisha, na pia hadithi yake kama tulivyosoma. Unajua hadithi nimesoma?
Na
Ta'allamu auladakum. Kama soma.
hiyo ni hadithi ndio? Nini?
Ta'allamu auladakum arrimaya wasibah wa rakubul khayl. Hiyo yote ni kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu zina faida ndani yake. Ukijifundisha kuogelea, ukijifundisha zote zitakuja kusaidia. Pia ni kinga katika maisha yako. Kuna bahati mbaya na Mwenyezi Mungu asijalie umeanguka katika maji. Kama unajua kuogelea, uenda zako wapi, wasafiri kwenye boti, ukianguka waweza kidogo ukajisaidia, ama sivyo?
Inakusaidia ndivyo. Lakini je, ukiwa sehemu mbali
Mwenyezi Mungu atakuokoa inshallah, lakini huwa yachokesha, ila Mwenyezi Mungu aweza kukuokoa hata kama unajua kuogelea, kama yashaandikwa na Allah kun fayakun, itakuwa. Lakini kama wajua at least itakusaidia kidogo, mara utaogelea, ndege itakuja itakuokoa. Aha.
na vile vile kuna alaabu ya tamthilia, yani just kufanya kama joking, yani kama masrahia.
Acting. Una mfano? Tufanyie moja na sisi tucheze.
Yani kama yani mchezo hii ni mchezo fulani just yani kama unafanya masrahia hivi, yani huyu ni witch na huyu ni mtu mzuri na huyu ni miskini, alafu unacheza kwa adwar yani.
Kuna hii mchezo mmoja siku zile ulikuwa unacheza wewe na Abdul Fattah Yash. Ile alafu wamchapa mtu yasemaje?
Shata
Sha, aha, kebu eleze hiyo mchezo.
shata na milih.
Aha.
Mtu akisema shin au ai haja kwa harfu shin, basi unampiga
Shin. Aha. Unampiga. Unajua labda yasaidia nini hiyo? Unaona kwa mfano mimi sasa na hiyo ukisema nini shin sio? Nikisema shin najua baada ya shin nitachapwa. Inafanya nafikiri haraka. Nikishasema shin tawali tunabadilisha. Wasema nini?
milih.
Ukishasema shin. Sasa mimi nitazungumza sha nikishasema nakumbuka sasa hivi nitapigwa, nitarukia mile. Yasaidia akili. Itakuwa kila saa kwa akili yako ifanya kazi haraka. Sasa sisi sana huwa tunaona ni michezo tu, ni michezo. Lakini unaona sio? Sio Muhammad. Wewe mwenyewe warukia haraka haraka wasema mile. Yasaidia akili. Mwisho wa siku inshallah wafikiri haraka. Nakosea nasema shin haraka kwa sababu ogopa kupigwa. Mwisho wa siku pia kusaidia kwenye akili. Ni mchezo mzuri.
Inakusaidia alafu ukumbuke,
Ya kusaidia dhikriyat zako. Aha.
Na kuna mtoto amefundisha na mtoto mwenzake kuendesha baskeli. Sasa huyo mtoto mwenzake anamfundisha kuendesha baskeli, kama anampandisha nyuma na anamwachia endesha baskeli, kashajua. Alafu kama huyo mtu kasafiri mathalan, alafu na huyo mtoto kasema, sasa hivi bora ni wagongea watu na baskeli.
Ai.
Anapanda baskeli anaenda kuwagonga wazao tena wengi, alafu kama wana jeraha kubwa, wanaumia.
Hiyo masulia ataulizwa kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umegogoa wenzako? Wewe umepewa ilmu, waambiwa ila hadithi asema bora wenu ni yule anayefundishwa Quran akaifundisha. Ilmu yote utakayopata itakuwa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watatu ambao utakuwa amali zao haziishi ni mmoja katika amali waladun salih yad'u lahu ilmu yuntafa'u bi. Ilmu yuntafa'u bi, ukifundishwa kupeleka baskeli wapeleka, wasaidika nao, jamaa wapata thawabu, na wewe pia wasaidia mtu. Lakini wewe umefundishwa uenda gonga watu, waitumia vibaya,
alafu unasaidia jirani, mtu akikutuma angalau wewe angalau una baskeli uenda zako uenda kununua.
uenda kumnunulia,
Hata hapa amesema وبعد التحاق الطفل بالمدرسة يبدأ بالاهتمام بالألعاب الجري والألعاب الرياضية.
yawasaidia mtu apata thawabu, lakini wewe wafundisha. Aha.
Yani kama tuseme mtoto ametoka skuli Yani ameshamaliza skuli, angalau utakuwa na akili. Anajua kukimbia na anajua kucheza michezo ya riadha yani.
Mashallah.
Kama hivyo.
Na hiyo pia michezo inasaidia kupunguza stress. Kutoka skuli, leo masomo mengi, umechoka, yani afikiri tena. Ukienda ukicheza akili yako yarejea vizuri, ukimaliza hapo unaenda kusoma. Sisi tulipokuwa chuo cha upili tulikuwa tunasoma mpaka hadi saa 10. Saa 10 tuwapa ruhusa tuende tukacheze mpaka maghrib. Maghrib tuarejea tusoma mpaka saa 3. Kwa nini wametupa hiyo fursa hapo katikati? Kwa sababu wajua akili zishachoka, sasa huwezi tena kufikiria. Ushanipata? Sasa ile namna ya kurelax kichwa chako wanatupa fursa. Nendeni sasa mkacheze mpaka baada ya maghrib tutaendelea tena kusoma. Sasa mtu akienda kucheza akiregea, akili safi, amertah. Hapo uweza ukasoma tena vitabu 100. Kwa sababu nini? Umekwenda ukarelax vizuri kufanya vitu kama hivyo.
Yani baada ya saa 1 mnatolewa skuli.
Al-asr kutoka asubuhi sawa mpaka asr tumesoma mpaka akili zimechoka. Sasa walimu wajua hao wamechoka, sasa watupa nusu saa.
Skuli.
Sorry, baada ya asr tunapa muda masaa mawili ama saa moja huwa mpaka maghrib, tunaenda tunacheza. Ile kucheza inatusaidia ku relax, akili kutulia nini, ubongo. Sasa ukirejea klasini hivi akili imetulia vizuri, waweza tena ukasoma zaidi, yani ukaendelea kusoma. Lakini leo ingekuwa ni mutawasil kida, yani utasoma direct kutoka asubuhi mpaka saa 3, haingewezekana kwa sababu akili imechoka. Utafika saa 2 pale, saa 1 uwezi tena, wasoma basi wapoteza, lakini hiyo unapoteza wakati. Lakini vile umereflex, umerelax fresh, ukiregea mashallah washika vizuri na muda wako utumia vizuri.
Je, kama mtu skuli ametolewa saa 1:30?
Point ni lazima ujifundishe kama hiyo mchezo. Mimi nakupa mfano mchezo kutoka saa 1:30 wenyewe utajua namna ya kurelax. Wengine watakupa break in between, kwa mfano mchana pale mwapa nafasi mwenda kula kidogo, pia mmartah akili yenu ya pumzika. Naam, Sheikh Muhammad.
Yani mama na baba, yani kama choo iko chafu na huyo mtoto kama mathalan mia, mama na baba wanamwambia nenda kasafisha choo, choo iko chafu, anaenda kusafisha vizuri, alafu mama na baba wanafurahi.
Naam.
Alafu huyo kama mathalan babake na mamake wanamwachia aende kwa rafiki yake. Sasa akienda kwa rafiki yake na huyo rafiki yake ni mtundu, sasa mamake anamwambia kasafisha wewe pia choo, kasafisha wewe pia choo. Anasema mimi siwezi, mimi siwezi. Si yule mtoto alikuwa yupo. Sasa yule mtoto akamwambia ukisafisha choo, ukisafisha choo, choo itakuwa safi, kamsaidia.
Utaachia watoto na mchezo.
Hivyo vizuri kusaidiana wewe na marafiki zako pia inasaidia, wazazi wanakupenda, kila kitu, hizo zote ni faida zake. Na mada kuhusu kwa mazoezi, faida mazoezi. Faida nyingine ni kuwa kuna mtu anataka kuzeeka kweli, atembee na bakora hivi. Wataka kufanyika hivyo? Uwe mzee utembee na fimbo hivi. Nataka? Unataka? Utembee na bakora hivi unataka? Kwa hivyo wewe unataka kuwa mzee? Sijasikia mtu ambaye anataka kuwa mzee. Kila mtu yani anataka awe murtahi hivi, atembea vizuri bila kusaidiwa na kigongo. Sasa mazoezi yakusaidia hivyo. Ukifanya mazoezi viungo valainika kila siku. Sasa hata kama bado wao mzee, yani miaka yako inaenda 75, lakini kwa mfano kila siku wafanya mazoezi, hata kama mazoezi ya kutembea, itakuwa viungo hivi valainika.
Angalau una nguvu kidogo utaweza yani.
Utaweza kutembea peke yako, utosumbua watu.
Utakuwa huko dhaifu kila siku.
Naam. Sasa hiyo ndio yasaidia. Kwa hivyo mazoezi yasaidia upande wa huo. Tupe faida zingine Sheikh.
Hata vile vile sana nyumbani, yani watu wakimaliza kazi zao vizuri na kwa wenye nyumba nani wazazi na kwa wanaachia watoto wao na kucheza kidogo.
Na, ni muhimu sana.
Lakini kwanza lazima uachie wafurahi, yani usome kila kitu.
Hiyo kuna waambie wazungu wasema first things first, vitu vya mwanzo mwanzo. Sawa, masomo muhimu sana. Kwa hivyo tuache masomo mwanzo mbele. Mtu asome, akimaliza apewe nafasi naye ajivinjari. Akichoka pia mpe nafasi kidogo acheze ili afanye apate productivity yake iwe kubwa.
Lakini baba vile vile ametuambia sio kama mnatoka tu halafu hamjui kitu huko. Yaani kila kitu na nyumba iko safi, kila kitu iko tayari, ndio mnaruhusiwa kutoka.
Usafi muhimu. Ndio nakwambia first things first, vitu vya mwanzo mwanzo. Wasoma, nyumba ikiwa safi ndio wewe maisha yako yatakuwa healthy, utakuwa na nguvu za kufanya mazoezi. Lakini kama nyumba chafu ndani utakuwa na nguvu, utakuwa na nguvu. Kwa hivyo mwanzo hivi nyumba ikiwa safi utapata nguvu za kufanya mazoezi.
Alafu nyumba itakuwa iko safi.
Naam.
Napata kuwa wako pako kina.
Alafu wageni wakikuja wanasema nyumba yenu iko safi kila mara.
Mashallah.
Naam, Muhammad, ongea.
Muhammad, tuambie kuhusu mazoezi. Wewe sema wajifundisha mpira, wajifundisha push ups, hizo zote wafanya yeye. Push ups wafanya kweli? Oh, mashallah. Safi. Basi wewe kawia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almu'minu alqawi
La nini tena? Hii nishaisahau.
afdal min almu'min aldhaif.
Aha.
Muumini mwenye strong ni bora kuliko wengine. Sababu nyingi. Utaweza kutetea Uislamu, utaweza kutetea familia yako, utaweza kufanya kazi, utaweza kufanya vitu vyote. Lakini dhaifu hataweza kufanya vitu vyote ambazo zote hizo ni faradhi. Kuswali ni faradhi. Adhaif hawezi kuswali, yeye dhaifu. Kawi waweza. Sasa hiyo ni faida katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almu'min qawi, basi mashallah Muhammad almu'min qawi. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Sema amin. Atuambie kuhusu mazoezi yako. Wafanya mazoezi yanakusaidia nini?
Inanisaidia
Oh, mashallah.
nguvu na kama kusoma, alafu yani nafanya kidogo ile mazoezi niliyofanya, ndio hivyo najua.
Wewe unasema pia wafanya mazoezi ya mpira, inakusaidia nini?
Na mazoezi ya kupigana vile vile.
Wafanya mazoezi ya kupigana? Mbona unataka kupiga wenzako?
Sitaki kuwapiga, just kuwa halatari au chochote ile.
Umaanisha nini? Sijakuelewa.
Kama mwizi.
Oh, aha. Yaani difa'u nafs. Kujikinga sio nzuri sana. Mwanzo hujikingi tu na watu wabaya, pia hujikinga na maradhi. Mtu ukiketi sana, kwa mfano mtu akiwa mgonjwa, saa ingine unaambiwa upashe maji moto ujifukize ili utoe jasho. Ile jasho likitoka umetoa maradhi. Sasa badala ya kungoja mpaka uwe mgonjwa ndio utoe jasho kwa njia ile, ukienda ukikimbia, ufanya mazoezi, ile jasho ukitoa utoa magonjwa. Kwa sababu ndani yake kuna kitu inaitwa lactic acid. Ikibakia mahali sana yaleta uzembe. Ukiitoa kwa njia hiyo utakuwa mgonjwa, utafanya chochote. Alafu pia ondoa virusi kama yafanya dhaifu hizi, kuna mambo ya science, mambo ya mbwa kuuma wa dhaifu, vitu kama hivyo. Ukiwa wafanya mazoezi wajifanya wakawi, wajikinga na maradhi. Alafu kama ulivyosema difaa nafsi. Tuendeleze kuhusu upande wako.
Hata ukiwa na nguvu, yani kama unafanya mazoezi na kwenye mazoezi angalau unajiweza kidogo.
Unajaza si kidogo sana tena. Aha, tuambie kuhusu mazoezi yako, yanakusaidia nini na kwa nini wafanya? Wewe kwa nini unajifundisha kupigana?
Ili wakikuja wezi wakikata,
Sasa huyu tayari ashajifundisha kujikinga na waizi. Si nyinyi madogo? Sasa huyu mmoja yatosha kufanya kukinga waizi. Wewe fanya kitu kingine. Sababu gani wafanya?
kwa sababu mtu akinikera sana, yani sana sana.
Wewe ni sana sana, si sana tu, sio sana sana, kumaanisha amekukera kabisa, sio? Unampiga. Na kitu kingine?
Hana la kusema. Mimi nacheza mpira nyumbani za upepo zile kwa mkono ili ikuwe na nguvu kidogo.
Oh, mashallah vizuri.
Ili ipate, yani ili kuwe na nguvu afu angalau unaweza, afu ujitahidi yani kufanya kazi za nyumba sababu inasaidia vile vile.
Naam. Aha.
Lakini na mimi napenda kuchora.
Kama
Kuchora. Mashallah, itabidi tutafute. Kwa nini unapenda kuchora? Na wapenda kuchora ama wajua kuchora? Kuna tofauti ya kupenda kuchora na kujua kuchora. Wewe wajua wafanya nini?
Kuarsu.
Wajua ama wapenda?
Najua na napenda.
Oh, wajua kuna watu wengine wapenda kitu lakini hawajui. Sasa kuwa mimi napenda kuchora lakini naona kibonzo. Nikamchora ndivyo sivyo, nikamchora kama kunguru. Badala ya kumchora kama yeye, nikamchora kwingine.
Hata nami nafanya hivyo hivyo, lakini nahauli nachukua, najaribu kuchukua kama simu kwenda kwenye internet afu naarsu kitu.
Kwa hivyo wapenda, hujui. Oh,
Hata siku za Ramadhani tunacheza laba sote, wala huhisi kama unacheza, tutakaa
mamako,
Unafanya somo, wasahau kabisa.
mpaka siku nzima.
mathalan mamako yani ushafanya kazi zako zote, mamako akikwambia nenda kacheze kidogo, wewe unachukua maji unaweka kwenye mchanga, alafu yani kama unachafua. Ukimaliza kuchafua mamako anakuambia nenda kakoga, alafu ukikoga mathalan maji baridi inatoa jarasi.
Ah, mashallah. Nzuri sana, inaondoa wadudu. Tele jasho tayari, si tumezungumzia mambo haya. Alafu hii pia kwa watu wenye sukari, mtu mgonjwa yamsaidia. Yaani mwanzo ni himaya ya ugonjwa. Na bahati mbaya kama una ugonjwa, ukifanya mazoezi yaondoa ule ugonjwa.
Hata ukifeel dizzy, ukijitia maji unakuwa okay kidogo.
Naam. Alafu pia yasaidia, kuna watu wengine wana shida ya chakula. Kula na kusafisha, yani tuanze na kula. Kwa mfano kula, ukitoka mazoezi huwa unasikia nini? Njaa, sio? Hiyo yasaidia katika namna yako ya kula. Kama tunavyojua tunahitaji chakula ili kupata nguvu. Kwa hivyo ukifanya mazoezi ya kujalia utamani sana chakula, yaongeza
Kwa sababu chakula inakupa taka, alafu inakupa taka ziada.
na
Sababu kama hujakula utakaa tu hivi hata hujiwezi kutembea.
saa ingine mtu imfika time ya lunch hasikii njaa. Ukifanya mazoezi ya kusaidia kuleta njaa, ambao hiyo ni appetite ambayo tunahitaji sisi kama binadamu ili tupate kula tupate nguvu.
Au unafanya kitu mpaka chakula imalize ili ujisahau.
Chakula saa ingine kwenye tumbo, kwa mfano saa ingine ukula umeshiba, saa ingine upate choo. Ukifanya mazoezi yasaidia kulainisha tumbo upate, yani upate kujienjoy yani. Hiyo ni moja katika faida zake. Faida ziko nyingi sana sana sana. Tuambie zingine.
Muhammad, اتكلم, ongea chochote.
Mathalan, yani kama ustadha anakwambia yani usichafue fasli, huyo mtoto anakaa anasharit kuras, anasharit na kuras zao. Kama ameenda futuri, anakuja anachukua, anatoa kuras moja moja, anachana anachana anachana, alafu yeye yake anaacha, anatia kwenye mkoba, alafu anatia ya wazao, alafu ustadha anaambia wale watoto, nigaieni kurasi yenu nikusahihilieni, alafu anasema huyo ustadha anachapa.
Kwa sababu ya yule mtoto mbaya. Mwenyezi Mungu aongoze.
Vile vile anasema yaqumu bila atfal min ajli tahqiq almuta wassalam wataslia. Yani mtoto akicheza nakuwa yuko okay, mumti na yuko murih, alafu yani ana furaha taslia.
Yasaidia katika kurelax yani, ni nzuri sana. Hiyo pia ni nzuri sana. Alafu mashallah yasaidia pia mwili. Angalia mashallah Muhammad alikuwa na mwili mzuri. Kuna watu wamekonda ama wamenenepa sana. Usipofanya mazoezi kama umekonda, ukikonda anta nakhif, hauna nguvu, wawatisha pia, si haupendezi sana, astaghfirullah, si kwa ubaya. Lakini mashallah kama angalia Muhammad afanya mazoezi, mwili wake ukimwona tu hivi apendeza, sikia raha Muhammad.
Alivyokuwa nini kidogo sasa amepungua.
Apendeza, ona mwili wake apendeza, hata akivaa nguo yani yaonekana. Alafu na kama mtu amepata mwili sana, wengine wanasema bahati kwa ugonjwa ama kwa kula sana kujisahau yani. Afu ujiangalie, kufanya mazoezi utapata, utaregesha mwili wako ambao ni mzuri, mzuri kwa wewe mwenyewe kwa kupendeza na pia mzuri kwa afya. Unajua ukiwa mnene sana ina maradhi ndani yake, rahisi kupata maradhi kama sukari, pressure. Alafu na ukiwa mwembamba sana kuna vitu inaitwa BMD, mambo ya medicine, madaktari yafaa ingiliane weight, height yako na miaka yako. Sasa wewe ukiwa umekonda sana utashuka below hiyo nini, itakuwa kidogo hauko stable, utakuwa huwezi kusaidia wenzako damu, vitu kama hivyo, unatakuwa na mambo mengine ambayo hata hawezi kusaidia. So kwa hivyo ni mtu afanye mazoezi, awe mutawasit baina wa baina, awe katika hali ambayo itakuwa nzuri kwa afya yake.
Je, kama mtu yani anacheza muwajahan au ghaira muwajaha, yani anacheza tuseme mimi na wewe au mimi na Muhammad, yani tunacheza hivi ajili kadi mbele mbele,
Muwajihan yani kufesiana. Aha.
au ghaira muwajaha au peke yako au farda. Alafu je, mtu akuumwa na kichwa, kichwa yake yani inamuuma.
Yasaidia mwanzo pia kuondoa maradhi kama hayo. Kwa sababu nini? Mwisho wa siku utarelax kama ulivyosema pale, murtah wa mutamatti', sio? Umetulia hiyo yote ikija hiyo, kwa mfano kichwa cha kuuma ukianza kufanya hivyo, ukitarega murtah wa mutamatti', utakuwa relaxed wa kula. Ukifanyika hivyo inshallah kichwa kitapoa. Yasaidia upande huo na mingi mingi sana. Ha?
Shafahamu.
Naam, unaona mpaka hapa tuchukue fursa kidogo tunywe maji alafu turejee tena inshallah. Mpaka hapa tunasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bado tuendelea kueleza Uislamu. Kwa hakika Uislamu ni itikadi, Uislamu ni ibada, Uislamu ni siasa, Uislamu ni uchumi, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, na hatimaye atakayefuata Uislamu Hakika atapata furaha na mafanikio ya dunia na kesho akhira. Tuendelee kuwa pamoja kwenye kipindi chetu Huu Ndio Uislamu kwenye channel maarufu Africa TV. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, karibuni tena kwa kipindi chetu Nyota za Kesho. Tumalizie inshallah kuhusu mazoezi na faida zake. Inshallah, kabla sijapa nafasi wao, wacha mimi niongelee upande wangu. Upande wangu mimi mazoezi yanisaidia mimi binafsi katika kurelax, kuenjoy. Hiyo ndo natumia wakati wangu, yani badala ya kufanya mambo mengine, sijui movie, sijui nini, nafanya hivyo.
Kubadilika.
Mashallah. Sasa hiyo ndio faida mazoezi. Upande wangu mimi wanasherehekea kidogo hivyo, angalau pia naweza kuonekana. Maana nilikuwa nimekonda, yasaidia mwanzo katika kula kwako. Ya kujalia unapata njaa, alafu hicho chakula unachokula vile umefanya mazoezi pia yajalia kujenga mwili wako kidogo upendeze, uonekane mashallah, inaonekana sasa mkonda huna mbele una nyuma. Pili, pia kuwa inasaidia akili na relaxation tushasema. Na mengine mengi, kupunguza mafuta katika mwili, kufanya hivi na hivi, na pia usisahau kuwa mazoezi inasaidia katika ngozi pia. Ngozi yako inakuwa safi kabisa kwa sababu mazoezi, kila kufanya mazoezi watoa uchafu katika mwili, na kila ukila baada ya mazoezi unatia vitu ambavyo vinaenda kusaidia katika kujenga nyama katika mwili wako, kujenga ngozi yako na mengine mengi.
Lakini huruhusiwi kula mafuta nyingi.
Mafuta mwanzo si nzuri kwa afya. Si nzuri kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya mafuta yanashikana inakuwa cholesterol. Hupata haiyayuki rahisi. Sasa unaweza ukaja ukapata hayo mafuta ukafura, ama ikaja ikaingia katika hizi joints ikawa shida, itakusumbua baadaye. Sasa ni vizuri na pia yaweza kuiondoa kwa kufanya mazoezi sana utafua. Kwa hivyo badala ya kunywa mafuta alafu baadaye uteseke katika mazoezi, afadhali usile alafu endelee na mazoezi. Maana ukitia katika mwili inakuwa shida kuyabana. Aha, Muhammad.
Mimi nasema huwa istighlalu taqati aljism harakia fi janib, yani atamata yani kufurahi peke yako, infiradan, yani peke yako yani. Subiri nitafahamisha vizuri. Yani hiyo kucheza inasaidia jismu yako kutaharuk vizuri, alafu inafanya mutaa, yani infiradan, na unahisi furaha peke yako. Na nyingine vile vile allaibu nashatu yumarisu nnas afradan wa jamaatan, yani kucheza ni nashat kwa watu wote, afradan, yani peke yao,
Na peke yako, aha.
na jamian yani.
Naam, mazoezi ukijifundisha kutegemea mazoezi ni nzuri ya kufanya uwe you are independent. Independent, wewe peke yako jitegemea, yasaidia sana. Kwa nini? Kwa mfano ukicheza PlayStation ama mchezo wote, mimi naona katika michezo yote yasaidia. Ila waangalia wewe, mimi nataka inisaidie upande gani? Kwa mfano mimi nataka nisaidie katika akili. Naenda cheza michezo kama chess. Unajua chess sio? Zile inasaidia akili sana. Kwa mfano nataka kukata mwili, naenda gym mfano. Waangalia tu na lengo lako. Kila mazoezi ina faida. Ila tu mimi malengo yangu nataka kupunguza mwili au nataka kuongeza akili au nataka kuongeza nini. Ukishajua goal yako, alafu chagua katika zile games ziko nyingi ama hizi mazoezi yako mengi. Wachagua ile ambayo wataka, ambayo itaendana na goal yako. Wachagua alafu wafanya. Ikifanya hivyo itakwenda sambamba, kile unachokitaka utakipata. Kwa mfano mimi ni mnene, nataka kupunguza mwili, naenda gym. Kwa sababu mimi nataka kupunguza mwili, nachagua mahali ambapo itakuwa mutasawi pamoja pamoja na nini yangu.
Wachagua gym, waenda vile kila unavyoongeza kwenda mazoezi ndio unazidi kupungua, unavyoenda ndio unazidi. Ushanipata? Sasa lazima ujue mimi lengo langu nini, sawa? Alafu sasa ndio utague na hiyo game ambayo utacheza.
Na vile vile imesema nini kucheza ni nashat, lakini haijajibiriwa, yani la ijbara alai.
Si lazima. Lakini shat, maana ni shat nini?
Nashat nguvu yani.
Nguvu, yani kujiweza, kupendeza, zote zaingia hapo. Sasa ukifanya mazoezi daima utakuwa unapendeza, kwa sababu kwanza kutoka mazoezi utakwenda utaoga, utakuwa msafi, utapendeza. Nishati itakuja leo mwenyewe utapendeza kiupande wa nguvu, utakuwa na nguvu kwa sababu kila ukifanya mazoezi wazidi kuongeza nguvu. Aidha nguvu za kichwa, za akili, kwa mfano unacheza game za akili, nguvu za
Haraka haraka na yani mara moja hivi.
utakuwa kila saa wafikiria haraka sana. Ukipata shida tayari watatua, kwa sababu nini? Ushazoea hivyo. Katika game, mtu kwa mfano game hivyo unavyosema, mpira ukipata haraka haraka wafikiria kupiga, kupeana na mtu mwingine. Sasa hivyo hivyo ndio yaja pale. Haraka haraka umpata shida, mfano hapo hapo wapata solution, kwa sababu ushazoea. We the time ukipata kitu haraka haraka waipatia nini yake. Muhammad umenyamaza sana.
Sasa kuna muhandisi moja
Ongea.
Muhandis.
na muhandisi moja. Huyo muhandisi wa pili ya juu yani kufanya vitu. Sasa huyo muhandisi wa moja kamfundisha huyo muhandisi wa mbili. Huyo wamejua wote wawili. Sasa huyo kaondoka, muhandisi wa mwanzo amebaki mbili. Sasa yule muhandisi wa mwanzo amemfundisha kufanya nyumba. Sasa akaondoka akamwambia mfanyia fulani huyu nyumba, anataka nyumba. Sasa akafanya nyumba, lakini hajafanya vizuri, akaona asifanye vizuri. Sasa kuna kama bati kubwa hivi inakaa pale, alafu keka rope, yani pale ukifungua mlango ile bati ipate kuanguka.
Mbona umefanya hivyo? Mbona umefanya hivyo?
Mimi
Huyo jamaa. Aha.
Na vile vile watoto wakicheza, yani watakuwa wanapenda kama wamewekewa chakula wanakula, wala yani kama wanaangalia TV wanacheza au wanakoga hivi wanasikia sauti kwenye.
Huko nafanya
Na vile vile ina yukrabu mafahim al-atfal, yani inafanya watoto wafahamu.
wafahamu. Kwa sababu pale tumeongelea pale mwanzo kama kumbuka, kwa sababu kila kufanya mazoezi damu yapita kwenye akili haraka zaidi. Na ikipita haraka zaidi, unajua damu hapo ndo kuna DNA, vitu vastoiwa katika damu ndo vapitishwa kama nerves kutoka kwenye, ukiguswa hapa wajua kama umeguswa kwa sababu ya nini? Ya, imepita hapa mpaka huko. Kwa hivyo vile damu ikipita haraka inamaanisha itakuwa wewe ikipita haraka maana yake data yapita haraka. Sasa kama wewe ufanye mazoezi itakuwa akili yako ifanya kazi pole pole. Lakini kufanya mazoezi kwa sababu damu inapita haraka itakuwa akili yako yafanya ya shaghali kwais fast, haraka sana, kwa sababu damu yako yapita kwenye ubongo haraka.
Alafu hata ukaambiwa kitu utafahamu vizuri.
Tuambie
Alafu na hiyo mchezo alikuwa anacheza huyo mtoto ikuwe yani nzuri, alafu ni kama za Kiarabu nzuri nzuri, yani ufahamu namba 1, 2, 3 kama hivyo.
ya kusaidia katika kusolve mashida shida zozote tutaongelea.
wapende watu.
Yani ni hivyo hivyo, rejea katika hiyo sasa kitu kuwa mazoezi ni muhimu katika jismu yetu. Inasaidia katika viungo. Kuna watu wana shida ya moyo. Moyo yao binadamu, tulipo science utasoma, sijui mshasoma masomo. Wafundishwe waweka kidole hapa. Washikilia. Wahesabu per 1 minute how many heartbeats uko nazo. Zikiwa 72 per 1 minute basi uko salim, anta salim. Mwili wako unaendelea vizuri na pumping of your blood from the heart iko vizuri, sawa. Lakini kama yapiga less than that, kama ipige akala min 60, chini ya 60 au akthar min 80 hivi, ipige zaidi hapo, maana yake wewe ni mgonjwa. Sasa namna ya kuiregesha sawa ni mazoezi, sawa? Kwa sababu ikiwa yapiga polepole kufanya mazoezi itakuwa yapampa haraka, yaregesha vitu sawa. Na kama yaenda haraka kufanya mazoezi itairegesha sawa. Itakuwa yani waregesha katika ile hali ya sawa ambao fatu nayo sisi ambao ni baina ya 70 hapo, yani 65 ila hadi 75, baina ya 65, 65 mpaka 75, kwa sababu ya uhakika kabisa ni 72. Kwa hivyo ikiwa akala min that hapo nufanye mazoezi uiweke sawa, kwa sababu moyo ukipump blood vizuri Manake utaishi vizuri, utakuwa uko sawa. Lakini kama yapiga vibaya, basi wewe ni mgonjwa. Kwa hivyo lazima tuhakikishe hiyo yapiga vizuri ili tujue tuko sawa. Ndio maana tukaambia mazoezi yaongeza ama yapunguza faida ama functions yani sijui kwa Kiswahili vizuri ya moyo kufanya kazi. Moyo na zote pia figo, saa ingine kuna mawe, kila ukifanya mazoezi ile damu ikipita pale yasaidia kulainisha mawe mpaka yapotea, vitu kama hivyo.
Nishajua.
Aha. Muhammad, tupe story nyingine.
Mathalan wameweka chakula biriani na kama samaki.
Aha.
Sasa we lazima uanze ukule mbele yako, sio unakaa unakula kwa wazako, alafu wageni watopenda.
Aha. Sheikh Mohamed.
Na vile vile mchezo bora kama mtu anacheza, tuseme anacheza game yote, yani akae bora starehe ili apate nini haraka haraka.
Mchezo yasaidia vitu vingi sana. Yaani mimi naona pata bado hatujafika mwisho. Maana hata hatujafika mwanzo wa faida za mazoezi. Mazoezi ina faida nyingi sana. Zile tulizoongezea naanza kuongeza kuwa pia akili tushasema yasaidia mwili, yapunguza mwili, yaongeza mwili. Bora tu uchague lengo. Mimi nataka kupata, yani lazima lengo lako lifungamane na mchezo ambao utachagua. Kama tumesema mfano kuwa wataka mchezo watakuongeza akili, yani akili yako yafikiria mchezo kama mfano chess, kucheza mpira. Hiyo lazima ujue tu mimi lengo lako. Kwa mfano wewe sasa nikikuuliza katika michezo lengo lako ni nini? Katika mchezo wewe umesema umechagua kupigana kwa sababu kujihami na waizi. Muhammad amechagua kupigana. Sasa kwa vile umejua wewe wataka kufanya nini, mwanzo anza na sababu. Wewe wataka kujihami na watu wabaya. Kwa hivyo la kufanya hapo ni utafute mchezo wa kupigana pigana kwa sababu utapata hiyo ndani yake. Sawa? Na kupata hiyo sio hiyo peke yake utapata, utapata mengi ndani yake. Utapata kuwa mwili wako utakuwa vizuri, ngozi yako itakuwa vizuri, itaondoa uvivu. Unajua mazoezi yasaidia sana kuondoa uvivu. Ukitoka mazoezi ya sana tena.
Inaondoa uvivu anga, utahisi raha kwa sababu kuliko kukaa nini nyumbani.
Nyumbani ujikalie, maana utaboeka, yaondoa kuboeka. Kwa mfano utaketi tu nyumbani, nifanye nini? Wacha nilale. Ninuka, una tena kitu cha kufanya, wacha nilale. Wacha nilale. Utakuwa una kazi ya kufanya.
Ni kama Ramadhani, siku ya mwanzo hapa Ramadhani lazima kila mtu atachoka.
Kwa sababu una kitu cha kufanya na huwezi kufanya mazoezi. Sisi nyumbani siku ya Ramadhani badala asri watu wacheza mpira.
Na bado wamefunga.
Watu kwani watu wafuturu alasri? Muhammad, mbona unacheka?
Sijawahi kusikia hiyo kitu.
Baada ya asri watu wacheza mpira. Si ati nini? Yasaidia kwa sababu siku nzima umetumia, umesoma Qur'an, umefanya nini, umefanya nini. Kabla baada ya asri pale watu wacheza mpira ile kuondoa uchovu uchovu. Umefanya sana, umesoma Qur'an, yani si haramu kwa sababu tunajua ni mubah. Wacheza mpira ile kujirefresh, uregee uwe na nguvu, baadaye karibu kubali magharibi uenda zako msikitini mapema kwa sababu utakwenda utaoga, uenda zako msikitini mapema, uombe dua, ufuturu na utakuwa bado na nguvu za kula, za kumaliza kula. Maana ukishafanya mazoezi, wafanya tumbo lako la laini na la wana nafasi nzuri. Maghrib ukija ukila wala vizuri. Lakini ukienda kama mfano siku nzima umefunga, alafu ukucheza hata mpira, ukifanya mazoezi yote, ukifika ukila kidogo tu kuisha, ushashiba, tumbo imeshikana. Lakini ufanya mazoezi wafungua, waenda. Sisi tunafanya hivyo, yani badala asri tutacheza mpira. Wala vizuri, ukimaliza uko very healthy, uko very strong. Badala ya isha tawali uenda msikitini, uende msikitini uswali tarawih, ukirejea saa 4 walala, kwa sababu pia ile mazoezi imekusaidia kidogo, imechokesha kidogo, na tarawih imekusaidia tena kuchokesha. Baada hapo walala vizuri. Ukishafika masaa 6 hivi, saa 9 umeinuka, wapata nafasi uenda tahajjud. Yasaidia sana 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 mazoezi.
Hata na mie, yani badala siri tu siku ya Ramadhani khalas.
Kisha una nguvu. Watu wengi ikifika sasa uona kwa vile una nguvu, lakini kucheza wapenda upendi?
Sina hata nguvu ila saa ya kunyanyuka. Napenda.
Wapenda. Sasa ukiinuka ukienda kucheza, haki ya Mungu utasahau kama umechoka, utasahau kama umefunga. Ukiinuka, mimi ikifika alasiri watu wengi wamechoka, si pia huwa tumechoka. Lakini sasa mimi siwezi shika tena mswafu pale, nitakwenda nyumbani nitalala. Faida nini? Afadhali si nikacheze mpira. Ukienda kucheza mpira wajifurahisha, warejea healthy, waendelea na siku yako endelea vizuri. Unapata sasa saidia vitu vingi sana. Mazoezi, mpira, sijui kupigana, zote hizo ni nzuri kwa jismu yako. Nyinyi mfanya kitu gani? Mpira, swimming, unajua kuogelea?
Si
Si nyie, wewe peke yako nakuuliza wewe.
najua.
Kwa nini unajua? Kwa nini?
Inakinga.
Ina Inakinga nini?
Inakinga. Lazima uje kuogelea.
Aha, ile.
Inakinga kwa sababu je, kama pale tumesema mfano.
Aha.
For example, tuseme umetoka na helikopta
Aha. Ina endelea.
sehemu mbali sana na chini kuna maji.
Aha.
Je, kitaatal si angalau ushajua angalau kujump kunaweza kuna maji just hapo kwanza juu na jump. Yaani hiyo helikopta inaweza ikalipuka hapo hapo.
Kwa wewe ikawa ni himaya kwako. Vizuri, mazoezi kama hiyo kuswim pia, unajua kuogelea inasaidia sana kwa inakusaidia pia kufurusha mwili, mashallah. Alafu utapata nini nzuri, afya nzuri, wapendeza. Unajua kitu kingine mazoezi yasaidia. Ona hizi joints. Kwa nini wazee huwa watembea hivi, hawawezi kupanda ngazi? Kwa sababu hizi joints hawazitaharaka, mgongo ya uma kila saa, hawataharaka sana.
Wakiwa wazee wanaumia hapa kuna mgongo.
Sasa kufanya mazoezi ukiwa taharak, mwili mzima taharak. Kwa kila ukitaharak hizi joint, yale mafuta tumesema mafuta hayaja kushika hapa, ya kufanya wewe ndio uwe uweze kufanya hivi. Sasa ile mafuta yapotea potea, itakuwa wewe umezeeka, una 90, una 100, lakini unaweza ukafanya kama mimi, kama mtoto mdogo unaweza ukaruka. Kwa sababu nini? Kila siku umejizoesha na mazoezi. Sasa kitu la kusema ni kuwa mazoezi ni muhimu kwangu, kwako na kwa wewe hapo nyumbani.
Hata mimi nikichoma shindano.
Tunasema mazoezi muhimu sana sana sana. Inshallah tujishikamaneni na mazoezi kulingana na lengo lako. Una lengo la kupunguza mwili, shikana na gym. Una lengo la kuongeza akili, michezo ni kama chess na mengineyo. Yaani ni bora tu ujue lengo lako kisha chague mchezo unaotaka. Naona nimefikisha ujumbe wa kuwa mazoezi ni muhimu na kuchagua mazoezi, aina ya mazoezi ni muhimu. Inshallah mpaka hapa tutasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tupatane wiki ijayo mida hiyo hiyo. Assalamu alaikum.